صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. Ikhwani fillah, tuko ndani ya kipindi chetu cha mwezi mtukufu wa Rajab. Tumeviweka vipindi hivi special kwa sababu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu, leo tunaingia katika darsa yetu ya nne inayo anwani yajibu an tataaddaba albintu min sighariha, kupitia kitabu chetu adhim cha Al-Akhlaqu Lilbanat, tabia njema kwa wanawake wa Kiislamu, wanawake watukufu. Sasa Muislamu, sasa kafir, kwa sababu tabia njema si lazima Muislamu, mtu yoyote yule kwa vile mwanadamu anafaa na wajibu kwake kujipamba na tabia njema. Kwa hiyo mlango wetu wa nne umekuja na anwani inayotambia yajibu an tataaddaba albintu min sighariha, ni wajibu kufanya heshima, kufanya adabu mwanamke kuanzia udogoni kwake. Tukaipata hapa hikaya au nasema historia fulani ya mwanamke ambaye alifanya heshima katika udogo wake na vipi anatakiwa mwanamke huyu awe. Ikatwambia yajibu Fatimatu bintun saghira, Fatima ni mtoto mdogo huyu, lakinaha adiba, lakini Fatima pamoja na udogo wake ni mwanamke mwenye heshima, ni mwanamke mwenye adabu. Walihadha yuhibbuha abuha wa ummuha, na kwa sababu ya heshima yake na sababu ya adabu yake ndiyo baba yake na mama yake wakawa wanampenda sana Bibi Fatima huyu. Wa hiya aidan dhakia, na vile vile Fatima akili yake ni nzuri, mwenye ufahamu uliokuwa mzuri. Kwa hiyo sio kwamba ana adabu tu, Fatima vile vile kwamba ni dhaki, maanake ufahamu wake ni mzuri katika masomo yake, katika mambo yake yote. Tuhibbu suala an kulli shay'in la tafhamuhu, Fatima anapenda kuuliza kwa kila kitu ambacho hakifahamu. Tuhibbu sual, Fatima anapenda kuuliza an kulli shay'in, kutokana na kila kitu, la tafhamuhu, ambacho hakifahamu Fatima. Wa dhata yaumin, na siku moja basi, au ndani ya siku moja, tanazahat ma ummiha fi bustanin, walienda ziara, walienda kuzuru au kutembea katika bustani fulani, yeye na mama yake. Bibi Fatima huyu mwenye adabu nzuri, basi katoka yeye na mama yake akaenda katika bustani fulani kwa ajili ya matembezi na ziara. Akatwambia faraat shajarata wardatin jamila, akalikutia akaukutia mti wenye maua mazuri kabisa. Akatwambia mti wenye maua, tena mti wenyewe ni mzuri kabisa, amekuta Bi Fatima. Walakinaha muwajja, pamoja na uzuri wake na maua yake, lakini ule mti aliokutia umepinda miskini. Kukutia mti umepinda, achukue hatua gani Bibi Fatima? Hatua aliyochukua, faqalat Fatimatu, akasema Bi Fatima kumwambia mamake, ma ajmala hadhihi shajara, uzuri ulioje kwa mti huu. Mashaallah, mti una maua, mti unanukia vizuri, lakini una dosari moja, umepinda pamoja na uzuri wake. Basi manake uzuri ulioje kwa mti huu pamoja na kwamba umepinda. Walakin limadha ya ummi hiya muwajja, mama, kwa nini huu mti pamoja na uzuri wake na matunda yake, mbona umepinda? Una tabia gani mti huu? Faqalat al-um, mama akamwambia Fatima kumjibu, lianna albustaniya lam ya'tan, hakika huyu mshughulikizi wa bustani, mpaliaji nana na mtengenezaji, basi hakuweza kufanya bidii. Lam ya'tan bitaqwimiha, hakufanya bidii ya kuweka sawa huu mti akaonyosha, min sighariha, kutoka udogo wake. Fasarat muwajja, basi kwa vile ameuacha mti huu ukawa ni wenye kupinda. Tayib, faqalat Fatima, Fatima akasema kumwambia mamake, al ahsanu an nuqawimaha al'an, mama, vizuri mti huu sasa hivi tuusimamishe, tunyoshe basi. Fadhahikat al-um, Wafadhahikat ummuha, mama yake akacheka sana kwa maneno ya Fatima kumwambia kwamba mti pamoja na ukubwa wake tuweke sawa. Waqalat laha, mama Fatima akamwambia mtoto wake, la yataatta dhalika ya binti, sasa hivi haliji hilo, haliwezekani kutokeza jambo hilo kwa sasa hivi, ewe mtoto wangu, liannaha qad kaburat, kwa sababu huu mti ushakuwa mkubwa sasa hivi, wa ghaludhat saquha, na pia sitoshe kigogo chake kimeshakuwa kizito, haiwezekani kuweza kunyoosha. Fakadhalika albintu allati, basi vile vile mwanamke ambaye lam tataaddab min sighariha, hakupata heshima tangu udogo wake, la yumkinu ta'dibuha fi kibariha, haiwezekani katu kumfundisha adabu katika ukubwa wake. Kwa hiyo somo letu, mlango wetu unatufunza kwamba ili watoto wetu tuwapate katika heshima nzuri, basi tunatakiwa tuwafundishe mazuri, tuwape adabu nzuri na adabu njema tangu udogo wake, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba mkunga au kambare mkunje hali ya kwamba bado ni mtoto. Tukisema ni mtoto maana yake ni mbichi, hajakauka. Akikauka kambare hutuweza kumkunja, utakapompeleka atarejea. Kwa hiyo mama zangu, wazazi wangu, shemegi zangu na majirani wote kwa jumla, sasa wanaume au wanawake, tuwe tayari na kuweza kuwafundisha heshima njema watoto wetu wa kike na wa kiume, hali ya kwamba bado wako wadogo, ili waweze kuchukua tabia ya Uislamu. Kwa mpaka hapa tutasema wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه وتردده يزداد فيه تجملا.